Mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa amezungumza, Bwana Boniface Kasululu akiwa anazungumzia tukio hilo, anatupatia taarifa nzuri kabisa hapa.
Taarifa, huyo ni mama ambaye alikuwa amekwenda kwenye kituo cha afya kujifungua akiwa amesindikizwa na ndugu zake wawili, na alipofika kwenye kituo cha afya hicho kinaitwa Kirando akapokelewa, na kwa kawaida yetu akishafika kituoni anapimwa kutazamwa kama ana dalili zozote za hatari, lakini kwa ujumla alikutwa akiwa na afya njema tu, akiwa na dalili za uchungu, lakini akiwa bado hajafikia hatua ya kuingia kwenye chumba cha kujifungulia. Na kwa hatua hiyo huwa tunakuwa na utaratibu wa kuwapumzisha kwenye wodi nyingine ambayo inakuwa na kina mama ambao wanasubiri kuingia kwenye chumba cha kujifungulia. Na wanapokuwa ndani ya chumba hicho, mara nyingi wanakuwa wanapumzika au wanafanya tu mazoezi madogo madogo ya kutembea ndani ya ward. Sasa baada kama saa moja hivi baada ya kupokelewa, watu wa huduma wakawa hawamuoni, na kwa kawaida wakati mwingine wanatoka nje, kwa wakawa wanamtafuta kwamba yuko wapi, yuko wapi, na wale waliokuwa zamu wakatoa taarifa kwa mlinzi, wakatoa taarifa kwa uongozi wa kituo, na uongozi wa kituo ukawa umekuja kwa ajili ya kuendelea kumwangalia au kumtafuta. Na kwa bahati mbaya kituo hicho hakina uzio, na ikabainika baada kama ya saa moja tena mbele, ndipo yule mama alirudishwa akiwa amebebwa kwa kutumia godoro na akiwa anavuja damu nyingi sana. Basi na wakakuta kwamba ana jeraha tumboni na ambalo lilipelekea mpaka mfuko wa uzazi ukawa uko nje, lakini pia na mtoto akiwa nje akiwa mzima.
Upo nyonyo? Kiboko Malkia wangu, si mjasiri tusemeje? Sasa anasema alipofika pale cha kwanza wakaanza kwanza kuangalia afya ya mama, kumwahi kwanza mama.
Kilichofanyika hapo cha kwanza ni kushughulikia maisha yake, wakaingia kwenye chumba cha upasuaji kwenda kumhudumia na wakafanikiwa kutoka salama. Lakini baada ya hapo sasa tukafuatilia ilikuwaje. Sasa inaonekana baada ya kuwa ameachwa na ndugu zake pale na akiwa anafanya mazoezi, alijikuta amerudi, ilitokea akawa amerudi nyumbani kwake. Kwa kufika nyumbani kwake anapoishi, anaishi na mume wake na mtoto wa kama miaka 12. Sasa mume wake kwa kipindi hicho alikuwa anaishi shambani kwa ajili ya mavuno, kwa hiyo pale alikuwa amebaki mtoto. Sasa mtoto, kwa maelezo ya mtoto anasema mara baada ya mama kuondoka na shangazi kupelekwa kituoni, baada ya muda mfupi alirudi, na baada ya kurudi akawa amemtuma mtoto wake aende akamwite shangazi, akamtuma akaniitie shangazi haraka. Sasa wakati mtoto ameenda kumwita shangazi na wanarudi na shangazi, ndio wanakuta mama yule tayari yuko kwenye hali mbaya. Basi ndio akatoa taarifa kwa uongozi wa kijiji na wananchi wakambeba kumrudisha kituoni. Kwa hiyo kwa ujumla hatujajua kama kitendo hicho kimefanywa na yeye binafsi ama kimefanywa na mtu mwingine. Sasa haya ni masuala ambayo ni ya kiuchunguzi kwa kushirikisha vyombo vingine vya kiuchunguzi ambayo yanaendelea. Kwa hiyo tulichokifanya baada ya hapo, tulimhamisha kutoka kituo hicho cha afya ambacho kipo karibu kilomita 150 kutoka makao makuu ya mkoa hapa. Kwa hiyo tukamleta hospitali ya rufaa ya mkoa, na mpaka sasa yeye pamoja na mwanae wanaendelea vizuri, wanaendelea vizuri kabisa.
Umeona mambo ya Mungu hayo. Yeye pamoja na mwanae wanaendelea vizuri. Sasa nikataka kujua wakati wanakuja mtoto alikuwa ananing'inia kwa pale tumboni au mtoto alikuwa yuko nje kabisa ili tupate yani na mtoto wake.
Kwamba alifanikiwa kabisa kumtenganisha yeye na mtoto.
Mganga anatuambia.
Mtoto alikuwa yuko nje, sio ameanza kutoka, yaani alikuwa nje analia mzima kabisa, lakini kitovu, kwa sababu katika hali ya kawaida mtu akizaliwa, mtoto akizaliwa huwa kuna utaratibu wa kukata kitovu, lakini huwa kuna kitu tunaita placenta ama kondo la nyuma, wakati mwingine zinabaki tumboni, wataalamu wanalitoa, lakini katika tukio hili kila kitu, kondo la nyuma pamoja na mtoto mwenyewe, vyote vilikuwa nje. Sasa kwa sababu alikuwa bado na hali ya ugonjwa na mpaka sasa kwa sababu tunaendelea na matibabu, nafikiri mambo mengine au taarifa zaidi tunaweza tukazitoa baadaye. Ila kwa sasa tunachoshughulikia kwanza ni afya yake, na kama nilivyosema, sasa likishafikia hatua hiyo sio la sekta moja kwa maana ya afya tu, maana yake linakuwa linahusisha na vyombo vingine. Kwa kweli tukio hili ni tukio la kwanza hasa kwangu, sijui kwa watu wengine, lakini katika mkoa wetu, lakini kwa mimi binafsi, kwa uzoefu wangu wa kazi wa zaidi ya miaka 10 na kidogo, sijapata uzoefu kama huo. Kwa hiyo bado tunaendelea kutafiti, labda alikuwa na matatizo ya kiafya ya akili au namna gani, lakini maelezo na ilikuwa ni ndani ya muda mfupi tu jambo hilo kutokea.
Kwa hiyo kama unamsikia mganga mkuu anasema ndio tukio lake la kwanza tangu ameanza kufanya kazi aje kusikia mtu kajipasua mwenyewe tumbo akatoa mtoto.
Hiyo mwenyewe hata kwenye idara yake yake ni tukio lako la kwanza.
Yes, hata katika heka heka sije kukutana na tukio hilo, mtu kajipasua tumbo akatoa mtoto mwenyewe. Tena ujauzito wa miezi 9.
Limeugawa mwaka kama ulivyosema.
Limegawa mwaka ili tukio, sio mchezo.
Hapo ndo ukisikia wanawake wanaweza weza ndio hiyo.
Sio anaweza weza, anaweza.
Anaweza,
Anaweza.
Yaani wanawake wanaweza, ndio hivyo.
Na huyu mama ni uzazi wake wa 8, yani huyu ni mtoto wa 8.
Asante.
Na amepata mtoto wa kike.
Lakini kuna moja la kujifunza kuhusu huyu mama. According to taarifa ambazo zimezidi kutapakaa mtaani, watoto wote 7 kawazalie nyumbani.
Yani mara nyingi alikuwa akijizalisha mwenyewe. Sasa usijue aligoma kutoka
Yaani mbali na mbali na matangazo yote yanayoendelea kwamba wakina mama mji mkazalie kwenye kituo cha karibu, ni matangazo mengi.
hospitali.
Unajua sisi Tanzania tunanufaika na vitu vingi ambavyo wengine hawanufaiki navyo. Tunakumbushwa kuweka neti, ni sisi. Tunakumbushwa tena vyoo, ni sisi.
Kuwa bora kunawa mikono.
Sisi tunakumbushwa pia kuweka chandarua, ni sisi wa Tanzania. Na masuala ya wakina mama kupigiwa kelele wakajifungua vituo vya afya, kama kuna mwanamama hajasikia hilo tamko, mimi nashindwa kumsemea. Ni elimu ambayo imetolewa sana kwenye vyombo vya habari, kijiji kwa kijiji, zahanati kwa zahanati.
Sasa kama huyu mama jamani kashafika hospitali. Ngoja baba Shebani nikwambie, huyu
Lakini watoto nacheza na rekodi yake tu. Achilia mbali this time kufika yeye.
hiyo ya nyuma ya hao watoto 7 kwamba amewazaa juu juu. Amewazaa juu kwa juu. Lakini yani hii alishapelekwa hospitali na ndugu zake kabisa kwamba haya tumekuwa kaondoka mwenyewe.
Ndio.
Haki ya Mungu.
Ndio.
Alipofika nyumbani katafuta kiwembe.
Karudi tena nyumbani.
Huyu akimka ataongea vizuri zaidi akishakuwa sawa.
Katafuta kiwe. Wakiruhusu kuongea atazungumza.
Kwa sababu unakiwaza kiwembe afu naliangalia tumbo
Kwa sababu amemkataza kuongea. Alafu tumbo tena la ujauzito, acha tumbo tu.
la ujauzito, kwa sababu hata tukiangalia wenzetu wanavyo
Sasa pale hajui kichwa kiko wapi, mguu uko wapi, unachana.
yeye alienda tu.
Yeye kaachana tu, alafu kamchukua mtoto wake tumboni kamtoa kamweka pembeni.
Asante. Baada ya hapo ndo kupoteza fahamu.
Baada ya hapo ndo kupiga kelele na pindu kuzimia. Hapa ni yeye, lakini kwa uchache kama nilivyokuambia kwamba madaktari wamekataa asizungumze. Yaani kwa shida na sikuweza kuzungumza naye. Umepata mtoto gani?
Ni wa kike.
Wa kike. Umempa jina gani?
Bado sijampa
Unampenda mtoto wako?
sana baba.
Umeona eh? Pole.
Basi tutaongea naye vizuri zaidi atakapokuwa sawa na atakaporuhusiwa.
Akisharuhusiwa
Sasa kwa hiyo baada ya kufika pale madaktari wakaanzia wapi?
Operation na ku theater kumshona.
Wameirudia tena.
Sasa
Wakamshona. Kwa sasa hivi yuko wodini.
Yuko wodini tu alimshona.
nilikuwa nataka kujua pia ili tukio linatufundisha nini, kwa maana najaribu kuwaza, je, kusudi lake lilikuwa ni nini? Tunamweka kwa kingine kwamba ni mtu ambaye alikuwa na kusudio la kutoa mimba, ni
Kutoa mimba
Alikuwa anataka
mtu ambaye alikuwa na kusudio la kutaka kujizalisha yeye mwenyewe, ni mtu ambaye alikuwa anataka kujiua.
hapana. Yule alikuwa anataka kujizalisha mwenyewe, lakini
Kwa sababu nilikuwa najaribu kuona jamhuri nao wanakaa wapi kwenye hilo jamhuri.
yule alijua angezaa mwenyewe kawaida kama alivyozoea.
Na ndio maana nataka kujua pia kwamba kama yani kesi za namna inavyotokea kwamba kwenye masuala ya kisheria tunazilevel kwenye upande upi, kwa sababu ni kesi mpya kabisa na sijui sheria inasema,
Ni kweli kwenye jamhuri inakaa wapi hiyo?
kwa sababu kuna mwingine kwenye kama hayo anaweka kwenye kusudio kutaka, alikuwa anataka kutoa mimba, ushanielewa vizuri, lakini sio kuzaa.
Tunamtafuta mtoto
Sio kama majaribio kutaka kutoa mimba, sio kanywa nini, sio ilishauriwa anywe dawa gani, mwisho siku akamfikia haya mafani yaliyomfika. Je, huyu ameamua kutaka kutoa mimba kwa namna nyingine? Ajaribu kuwaza huko ili kujaribu kuweza kuona kama kuna namna yoyote ile tunaweza tukajifunza kupitia hili jambo kisheria zaidi.
Huyu atakapokuwa sawa na kupata nafasi ya kuzungumza, majibu yake yeye yatapelekea pia,
atakapo akiruhusiwa hospitali alifanyaje fanyaje na aliwaza nini, vyote
Lakini je, kujifanyia operation
kwa sababu hata mwanasheria saizi atakwambia anahitaji kumsikia.
atatuambia.
sawa?
Na hajaruhusiwa kuongea.
Kujifanyia eti kitendo cha kujifanyia mwenyewe operation ni kosa, sio kosa? Wewe mwenyewe unafanya operation.
Ni kosa. Sasa wewe unawezaje kujifanyia operation?
Kifungu cha ngapi cha sheria? Oh, nini?
Mimi najua ni kosa bwana.
Unachojua amekufundisha nani masomo haya?
Kwa hiyo basi turuhusiwe.
Na ndio maana najaribu kuwaza alichokifunza.
Wewe unavyoona hili swali inawezekana turuhusiwe.
Wewe unaona Musa kwamba hili liko sawa, sio kosa.
Liko sawa kwamba tufanye hivi nyumbani.
Mimi siwezi kulijibu kwa sababu mpaka sheria iniambie.
Sasa hapo ulikuwa unamuuliza nani ambaye anaijua sheria kukwambia wewe?
Wenye viherehere vya kunijibu wakati masomo hayo hajasomea.
Vierere vipi? Vierere gani? Wewe unavyotuuliza, wewe unataka tufanyeje?
Umemsikia? Mseme hamjui ili wanaojua watusaidie, kwa sababu gani?
Ndio hatujui.
Twende mbele na kurudi nyuma Mashiba. Hilo nalisema wewe. Mimi mwenyewe pia sijui.
Hakuna anayejua.
Kisheria likoje unapotaka wewe mwenyewe kujizalisha kwa njia ya operation?
Kujizalisha, watu wanajizalisha.
Kwa njia ya operation
Sema hiyo operation ndo kiboko. Huyu
inaruhusiwa kisheria? Au Jose hujamuona jamhuri huko? Au jamhuri hana andiko lolote?
Jamhuri yupo.
Sababu kama kakaa kimya hakuna katazo lolote, manake si kosa.
Sema nafikiri katika sheria ya Tanzania wakati inatungwa kifungu hiki hakijakuwepo.
Nilikuwa nauwaza wembe tu ulivyoingia mpaka ndani, unajua.
Na usizungumze ili.